Kiondoka kwake Nicky Gitonga, tuelekee kwingineko ambako waziri wa leba Ukur Yattani akiandamana na viongozi wa akina mama nchini vuguvugu la Embrace wamezindua miradi ya pesa za walemavu, vijana na wazee katika eneo la Habaswein. Wakulima pia walipokea mitungi ya maji pamoja na mashine kadhaa za kuwasaidia wakati wa ukulima. Abdikafar Hussein anatuarifu zaidi.
Ni miradi itakayofaidi jamii zinazoishi katika maeneo ya Habaswein, ikizingatiwa kwamba wakazi wengi ni wafugaji na wakati huu wa ukame wanahangaika kutafutia mifugo lishe.
Serikali yetu iko na program nyingi ya kusaidia walemavu. Ukiangalia National Council, tunapeana pesa kwa wale ambao hawawezi kufanya kazi. Tunapeana pesa ambao tuna train wale ambao wanaweza kupata ujuzi ya pili. Hata tunawapatia equipment, tools ya kufanyia kazi.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Sabuli pamoja na shule ya wasichana ya Senior Chief Ogle ni miongoni mwa watakaopokea malipo ya karo kutokana na mradi huu. Vijana walemavu pamoja na wazee walipokea pesa huku wakulima wakipokea mitungi ya maji, koleo na mashine za jenereta kuwawezesha kurahisisha ukulima katika sehemu hii.
Tunataka kusema ya kwamba Wajir ni Kenya na maendeleo ikifika Homa Bay lazima pia ifike Wajir na ifike hapa Habaswein.
Kama hapa hakuna maji, hata Murang'a hatuna maji. Vijana kama hawana kazi hapa, hata Murang'a hakuna kazi ya vijana. Na kwa hivyo tumeamua kama wamama tushikane.
Huku serikali ikiendeleza juhudi za kukabiliana na ukame katika kanda ya kaskazini mashariki, wakazi wamehimizwa kuchukua fursa hii kujihusisha na ukulima na sio ufugaji pekee kama ilivyo katika maeneo haya. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.